Riziki Pembe Juma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, na viongozi wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Na sasa ndiye mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda, bado anaendelea kusalimiana na viongozi ili achukue nafasi yake, na tukisubiri sasa kupita kwa hayo magari kwa ajili ya maonyesho ya kazi zinazofanywa na taasisi na ushirika.
Kazi yetu ni kuratibu na kusimamia mustakabali mzima.
Kuna zimamoto, kuna JKT, kuna JKU, kuna UMAWA ambao wako hapa. Sasa tupitishe namba 2, mgeni rasmi aweze kuelewa kuna nini.
Namba 2 ni ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambapo hapa wapo Kamisheni ya Kazi, Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi ZIPA.
Katika majukumu yao.
Taasisi ya utafiti wa uvuvi na mali asili katika Wizara ya Uchumi wa Buluu. Haya ndio inapita. Haya, Wizara ya Mambo ya Kale, kama inavyoonekana maarufu ambalo lilitumika miaka hiyo wakati wa utawala ule wa usajili biashara na mali Zanzibar.
Salimia makamu wa rais. Makamu wa rais mstaafu anasema Korea wanapongeza jitihada zenu, anawatakia kila la heri kwenye serikali yenu pamoja na miaka 60 ya mapinduzi. Sene Mwinyi oye! Asante.
Bodi ya mikopo kama tunavyoelewa majukumu yake, wanafunzi wa elimu ya juu iwe ndani na nje ya nchi, lakini pia wakiweka mkazo katika zile fani zinazopewa kipaumbele. Haya, wamemaliza sasa mafunzo ya amali, ni ajira tosha kama tunavyoelewa. Vyuo vya mafunzo ya amali vocational training ni miongoni mwa vyuo ambavyo vimekuwa vikitoa msaada, vimekuwa vikichukua kundi kubwa la utoaji wa ajira, na hasa kwa wale vijana ambao ama wameacha masomo au kutobahatika kuendelea na masomo, kwa hiyo wanapita katika vyuo hivyo. SUZA hawa ambao wamekuwa na campus nyingi, kuna skuli ya afya kwa maana ya wale madaktari, School of Health, lakini Institute of Tourism kwa maana ya taasisi ambayo inahusika na masuala ya utalii, lakini pia masuala ya IT, kompyuta na tehama. Taaluma kwenye kilimo katika wakituonyesha kile ambacho wanahusika nacho. Mamlaka ya maji Zanzibar, uhai wetu unatokea hapo. ZAWA oye! ZAWA oye! Miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar, tuimarishe uchumi, uzalendo na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia tukiambiwa kuhusu bili ya maji, hawa wang'arishaji wa mji kwa maana ya ZECO, shirika la umeme Zanzibar, elimu katika kilimo, masuala ya ufugaji, Zanzibar Park, pia masekta katika masuala ya kilimo, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, kama tunavyoona. Kilimo oye! Kilimo oye! Mamlaka ya usafiri pia katika taasisi zile ya Airport Status na teksi zao hizo ambao hawa wako katika mikubwa sana. Karibuni kila siku kumekuwa na uzinduzi wa barabara za ndani na barabara kuu katika visiwa vyetu vya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba. Angalia vitu hivyo, na wamekuwa hawalali usiku na mchana, wamekuwa wakiziba viraka baada ya mvua za El Nino ambazo zimeharibu baadhi ya miundombinu yetu. Wakala wa barabara oye! Tumekuwa tukiwalalamikia sana hasa madereva, lakini wamekuwa wakifanya kazi kupita kiasi. Saa 8 za usiku na wakuta wako barabarani wanafanya kazi hawa, na hasa baada ya miundombinu yetu kuathiriwa na mvua za El Nino ambazo hivi karibuni zilituathiri. Shirika la Meli Zanzibar na ambayo baada tu ya mapinduzi tunakumbuka meli zile za MV Mapinduzi, na hasa inapokuwa mizigo.
Mzito. Haya, wachukuzi hao wenyewe au kama wanavyojulikana watagazi. Haya, tuwaone basi. Hayo ndio mambo ambayo yanafanyika. Aha. Mzigo mzito ambao unachukuliwa na watu kama 12, lakini mtu mmoja tu kwa upande wao anachukua. Ni maarifa tu na akili na si magumu. Haya, miaka 60. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni wizara ya wanawake, jinsia, wazee na watoto. Wanawake oye! Kama unavyoona hapa tumeongozana na mkurugenzi wetu, Mkurugenzi Siti Safi. Kazi zetu ni kuratibu akina mama kama tunavyoona mama huyu analeta huduma zake na watoto, lakini pia kusimamia wazee kupata
Kufanya ukaguzi wa bidhaa zinazodhibitiwa katika maeneo ya biashara, uzalishaji na vituo vya forodha, kufanya tathmini ya usajili wa
kuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya usafiri hasa wa barabarani, kama tunavyoona na tunavyoshuhudia. Ndio hao umoja au jumuiya ya waendesha bajaji na bodaboda. Mapinduzi! Mapinduzi! Idara ya misitu ambayo hawa ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Idara ya misitu kama ambavyo tunaona na yale mazao yanayotokana na idara hiyo.
Tunatoa huduma ya kuhifadhi taarifa mbadala.
Sekta haya, tusikilize.
Ule ni shirika la mawasiliano Zanzibar, Okoa Mkonga, Mkonga wa mawasiliano Zanzibar ni msingi wa uchumi wa kidijitali umetekelezwa na shirika la mawasiliano Zanzibar ZICTA.
Wizara ya Ujenzi
Tunawasalimu tena kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya,
Haya, wananchi wenzangu, vipi? Ndani ya miaka 60 watu wanafurahia, watu wanashangilia, lakini nyinyi mmekaa wanyonge. Tatizo nini?
Baba we, hatujui tuelekee wapi sie. Tunahitaji simu kwa ajili ya mawasiliano, tunahitaji internet, lakini hatujui tuende wapi babangu we.
Mwelekeo wako kwenye nini? Ndani ya miaka 60 ya mapinduzi hamjui mwende wapi? Basi sikilizeni, sikiliza. Wewe mkulima, si ndio?
Ndio.
Wewe mwalimu wa skuli, Wewe mvuvi, Wewe mwandishi wa habari, Sikilizeni, nyie ni sehemu ya jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sehemu ya kukimbilia ni moja tu.
Wapi?
TTCL. Rudi nyumbani, kumenoga. Wanatoa huduma ya simu za mkononi, simu za mezani, wanakufungia fiber hadi mlangoni kwako bure. Miaka 60.
Mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Halotel leo imekuja na ofa kabambe kutoka kwetu mpaka kwa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Karibu sana upate laini yako ya Halotel ikiwa ni bure kabisa. Tiketi yako ni leseni yako pia unaweza kupata laini yako ya Halotel.
Baraza la Sanaa, Filamu na Utamaduni,
Bodaboda upate wifi ya bure kabisa.
Wizara ya Wizara ya Mila, Desturi Haya, hao ni wasanii wakiongozwa na msanii Supa, akiongoza Kensele. Tuwapigie makofi mengi. Wakala wa mawakala wa magari Zanzibar. Haya, ndio hao wanafika. Kama kumwaga hela wanapata.
Kana maeneo ya Kinguni pale mkabala na hospitali ile. Aha. Wako katika wizara hii ya ujenzi, mawasiliano na uchukuzi. Aha. Bado wazee wa karakana, ndio hivyo. Shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar yenye kauli mbiu tuimarishe uchumi, uzalendo na amani,